Mimi naitwa Henry Mkanwa, kocha mkuu wa timu ya Usalama kutoka Manyara. Ligi ilikuwa ngumu, lakini kutokana na vijana wangu jinsi tulikuwa tumewapa maelekezo na kufanya mazoezi vizuri, wamejitahidi kufanya vizuri na kushika nafasi ya pili. Nadhani tumerudi, tutakaa na viongozi na wadau wa mkoa wa Manyara ili kuambia kitu gani tutakachofanya daraja la pili. Inabidi tuanze maandalizi mapema kwa ajili ya kukabiliana na mashindano ya ligi daraja la pili ili tuweze kupanda ligi daraja la kwanza.
Naitwa David Shebe. Ushindi kama huu tumeupokea, maana mkoa wa Manyara tulikuwa tukiutaka kwa hali na mali, maana toka kitambo hatujawahi kupata ushindi huu. Kwa hiyo tumeupokea kwa furaha sana sisi mkoa wa Manyara.
Hakuna timu ambayo imewahi kutufikisha mahali hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo nyinyi mmetuwakilisha vilivyo. Kuna wengine wenzetu kama Yanga wanasema hali ya uchumi imetufikisha hapa tulipo, lakini nyinyi Usalama mmesema hali tulionayo, tunajua kabisa kwamba mmetumia nguvu kubwa na kwa ugumu sana na kwa mbinde, kwa sababu tunajua hali tuliyokuwa nayo kiuchumi ilikuwa vipi, lakini mmejitahidi kwa nguvu zenu zote, kwa akili yenu yote na kwa ujanja wenu wote, mkatufikisha hapa tulipo.
Kwa kweli mimi hili nalizungumzia, kwanza najipa hongera sana mwanamke ambaye anayeweza kufanya mambo makubwa kama haya kwa timu hii ya Usalama. Nadhani kwa mkoa wa Manyara sijui kama kuna mwanamke mwingine zaidi ya mimi ambaye atakayeweza kushiriki mashindano kama haya na kuwa kiongozi wa vilabu, lakini mimi najua muda mrefu niko na Usalama. Kwa hiyo mimi kwanza najivunia sana umakini wangu na umahiri wangu kama mwanamama shujaa.